Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Mungu ametupa neema ya kuwa na siku nzuri, ya kuwa na neno. Naomba kabla hatujasoma neno la kujifunza, naomba tuombe. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya pendo lako. Mungu, tunasogea mbele zako Bwana kwa neno la uzima ambalo Mungu umelikusudia Bwana kutufundisha na kutupa maarifa na ufahamu utokao kwako Yesu. Roho Mtakatifu, tupo tayari kujifunza. Tufundishe Roho Mtakatifu. Tupo tayari kupokea kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukawe mwalimu wetu, ukatuongoze, ukatupe maarifa na ufahamu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Heshima na utukufu ni za kwako Yesu, maana Bwana utakwenda kutenda kwa nguvu ya neno lako Bwana, katika jina la Yesu, amen. Nitasoma Samueli wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 13 na kuendelea. Neno la Mungu linasema, ndipo Samueli akaitwaa pembe ya mafuta akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Mstari wa 14 anasema, basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli, na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua. Mstari wa 15 anasema, nao watumishi wa Sauli wakamwambia, angalia, sasa roho mbaya kutoka kwa Mungu inakusumbua. Mstari wa 16 anasema, basi Bwana wetu na tuamuru sisi watumishi wake waliopo hapa mbele yako, watafute mtu aliyestadi wa kupiga kinubi. Basi itakuwa roho ile mbaya kutoka kwa Mungu itakapokujilia, yeye atapiga kinubi kwa mkono wake, nawe utapona. Basi Sauli akawaambia, vema, nitafutieni mtu aliyestadi wa kupiga kinubi, mkaniletee. Ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, tazama, nimemuona mwana mmoja wa Yese Mbethlehemu aliyestadi wa kupiga kinubi, tena ni mtu shujaa, hodari wa vita, anenaye kwa busara, mtu mzuri ambaye Bwana yu pamoja naye. Mstari wa 19 anasema, basi Sauli akampelekea Yese wajumbe akasema, nipelekee Daudi mwanao aliye pamoja na kondoo. Yese akatwaa punda wa kuchukua mikate na kiriba cha divai na mwanambuzi, akampelekea Sauli kwa mkono wa Daudi mwanawe. Basi Daudi akamwendea Sauli akasimama mbele yake, naye akampenda sana, naye akapata kuwa mtu wa kumchukulia silaha zake. Kisha Sauli akapeleka watu kwa Yese akasema, tafadhali mwache Daudi asimame mbele yangu, maana ameona kibali machoni pangu. Ikawa ile roho mbaya kutoka kwa Mungu ilipomjilia Sauli, ndipo Daudi akakishika kinubi akakipiga kwa mkono wake, naye Sauli akaburudishwa na ile roho mbaya ikamwacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nimetaka tusome neno hili? Nataka uone kitu ambacho Mungu kimejificha hapa. Na mara nyingi tumekuwa tunasoma habari hii tu tunaona kama vile Daudi alikuwa akipiga kinubi kwa sababu tu yeye alikuwa anajua kukipiga kinubi, kwa hiyo alikuwa anakipiga kinubi ndicho kilichokuwa kinafanya kazi ya kuhakikisha mapepo yanatoka ndani ya Sauli, maana yale yalikuwa ni mapepo. Lakini mstari wa 13 nataka uone kitu kilichojificha. Mstari wa 13, Samueli wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 13 ni neno ambalo Roho Mtakatifu amenisemesha kwa lugha ya tofauti sana. Anasema hivi, ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Roho wa Bwana alimjilia Sauli kwa nguvu tangu siku ile alipotiwa mafuta. Mafuta yaliyopakwa Daudi yalikuwa juu yake. Kwa nini? Kwa sababu nguvu za Mungu ziliambatana na yale mafuta. Lakini ukiangalia, tunapotazama, tunatazama Daudi alikuwa ni mwimbaji stadi sana na mpiga kinubi stadi.
Lakini kabla ya hapo, kabla ya muda huo, kabla ya mafuta, Daudi alikuwa anapiga kinubi, anapiga sana sana, wanamfahamu sana. Lakini nataka uone, wakati anapiga kinubi huko kabla ya mafuta, hakukuwa na matokeo ya kinubi chake. Bwana Yesu asifiwe. Kinubi chake kilikuwa hakina matokeo. Lakini alipotiwa mafuta na Samueli, neno la Mungu linasema roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile, tangu siku alipotiliwa mafuta. Ikamjilia kwa nguvu roho ya Bwana. Kwa hiyo upigaji wake wa kinubi haukuwa tena tu wa ustadi, bali ulikuwa unapigwa upigaji ambao ni wa ustadi, lakini ambao una nguvu za Mungu ambazo ziko ndani yake. Kwa alikuwa akipiga, nguvu za Mungu zilikuwa zikitoka, akigusa uzi mmoja, akipiga hivi, mapepo yanamwachia Sauli. Sio kwa sababu ya nyuzi alikuwa akipiga, kwa sababu ya nguvu zilizomjilia wakati amepakwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka uone kwamba watu wengi sana wamekuwa wastadi. Watu wengi wamekuwa wastadi wa muziki. Wanapiga sana muziki, lakini hatuoni matokeo. Hauoni matokeo ya upigaji wa hicho chombo. Huoni matokeo ya upigaji wa hivyo vyombo. Unajua ni kwa nini? Sio kwa sababu hapigi kwa ustadi. Anapiga kwa ustadi, isipokuwa nguvu za Mungu, mafuta juu yake ya kumsaidia kutoa. Kwa sababu neno lolote au kitu chochote unachokipiga, chombo chochote unachokipiga, kama hakuna mafuta ya Mungu ni kelele tu kwa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hichi kikamgharimu, hiki ndicho ambacho Daudi alikuwa nacho kabla. Maana alikuwa akipiga mziki alipokuwa akichunga kondoo, akichunga ng'ombe wa baba zake huko machungani, lakini hatukuwahi kusikia matokeo ya kinubi chake alichokuwa akipiga alipokuwa kwa machungani. Na hata nyimbo nyingi ambazo Daudi aliziimba akiwa machungani hatukuwahi kuzisikia kwamba zimekuwa na nguvu, zimekuwa na upako kama nyimbo alizoimba wakati amepakwa mafuta. Tunaangalia, anasema nafsi yangu inakuonea kiu kama ayala. Hayo yote alikuwa akiyaimba baada ya mafuta kuwa juu yake, baada ya Daudi, baada ya Sauli kutaka kumuua, Sauli kumtamani kumuondoa nafsi yake. Kwa hiyo ikafika mahali zile nyimbo alizokuwa akiimba, kwa sababu mafuta yalikuwa juu yake, zile nyimbo mpaka leo tunaziimba. Bwana Yesu asifiwe. Shida sio nyimbo, shida sio ustadi wa kupiga vyombo, shida ni mafuta ya kusukuma hicho unachokipiga, mafuta ya kusukuma hilo neno unalolisema. Kwa sababu kama ninaimba wimbo na hakuna nguvu za Mungu zinazotembea na huo wimbo, hakuna faida yote. Na ndicho ambacho kimekuwa kwa watu wengi, kimekuwa kwa watu wengi. Na Mungu anataka, anasema hapana, nataka mtembee katika njia nyingine tena. Na nimetaka tuangalie mafuta haya ya Daudi yalimsaidia, tujapokuwa ukiona mafuta aliyopakwa yalimsaidia katika maeneo mengi. Kumbe basi mafuta ya Roho Mtakatifu atakayopakwa yanaweza yakakusaidia, kwa sababu ndio alimsaidia Daudi pia kushinda vita. Unasema wapi? Daudi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwa hiyo kupungukiwa kwake hakukuwepo, sio kwa sababu tu Bwana tu ni mchungaji wake, kwa sababu pia kuna mafuta Mungu alikuwa amempaka kiasi kwamba alikuwa akikosa, akipata kwake kulikuwa hakuna shida, haoni kama amepungua. Kwa nini? Mafuta aliyopakwa ndiyo yaliyokuwa anamsaidia kuona kwamba Bwana ndio anayemchunga. Katikati anasema katika majani ya malisho mabichi. Anasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, kwenye bonde la uvuli wa mauti, mauti ilikuwepo kabisa. Ilikuwa ni njia lazima apite. Lazima apite kwenda kwenye ufalme, lazima apite kuwachunga wana wa Israeli, lazima apite kuchunga taifa la Israeli, lakini lazima apite kwenye bonde la uvuli wa mauti. Lakini mafuta yaliyokuwa juu yake, yaliyopakwa, Samueli aliyompaka hayo mafuta, Biblia inasema hivi katika mstari wa 13, anasema alipomtia mafuta. Ngoja nisome mstari tena. Anasema ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Bwana Yesu asifiwe. Tangu siku ile, tangu siku ile alipotiliwa mafuta, Roho wa Bwana akamjilia juu yake, ndiye akayemsaidia, ndio aliyekuwa anamvusha, ndio aliyekuwa anamsaidia. Na hata alipofika mahali kuitwa kwa Sauli kupiga kinubi, hakupiga kinubi tena kama mwanzo. Alikuwa anapiga kinubi kwa kutegemea kutoa, kuna matokeo alikuwa anasubiria. Kwa hiyo kinubi chake kilikuwa kinapigwa kikitarajia vitu. Kinanda chake kilikuwa kikipigwa kinatarajia kitu. Kwa maana hiyo nyimbo iliyokuwa ikiimbwa inatarajia kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kuimba wimbo kwa sababu ni wimbo, hapana. Kuimba wimbo kwa sababu kuna kitu unatarajia kitokee ndani ya huo wimbo. Kuimba wimbo kwa sababu kuna kitu unatarajia huko ndani ya huo wimbo. Kupiga chombo kwa sababu unatarajia kutoka kitu kitoke huko ndani. Sio kutarajia tu watu wafurahi afu waondoke bila matokeo. Kwa sababu haya matokeo ya Daudi kupiga kinubi mbele ya Sauli ndiyo yaliyomsaidia Sauli roho mbaya kumwachia. Zile roho mbaya ambayo ilikuwa imetoka kwa Mungu ilikuwa inamwachia. Biblia inasema hivi, akawa akipigiwa anaburudika. Akiwa anaburudika roho mbaya inamwachia. Sasa unasema kwani burudiko inaweza ikakusaidia? Ukisoma kwenye Injili utaona Yesu anasema, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anasema mjifunze kwangu. Kwa nini? Mimi ni mpole na mnyenyekevu. Lakini anasema nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Burudiko haliendi kwenye mwili, burudiko linapita kwenye nafsi. Kwa hiyo Sauli alipopata burudiko lile ambalo likagusa nafsi, ni kama vile ile roho wa Mungu aliyekuwa ndani ya Daudi, chombo kilipokuwa kikipigwa kinaenda kugusa nafsi ya Sauli, kwamba hii nafsi ndio ambayo imemwacha Mungu, ndio imeacha njia za Mungu. Kwa hiyo ni rahisi shetani kuitumia kwa sababu imeacha njia za Mungu. Na nataka nizungumze katika lugha hii uone kwamba watu wengi sana waliookoka, wengi sana, changamoto haiko kwenye wokovu walionao, changamoto iko ndani ya nafsi zao. Mtu ameokoka lakini bado ana majivuno, bado ana kiburi, bado ana dharau, bado ana ugomvi. Ugomvi hauko kwenye mwili peke yake, ugomvi hauko kwenye roho yake, umefungwa kwenye nafsi. Kwa sababu kabla ya kuokoka, Biblia inasema roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Kwa mtu asipookoka, maana yake roho yake inakuwa imekufa. Kwa hiyo mwili wake ili uweze kusurvive na kutembea katika maisha ya kawaida, ilikuwa lazima vishikamane na nafsi. Kwa hiyo nafsi, kwa sababu ndio ikawa ndio control, inabeba kila kitu, inabeba kila kitu. Kwa hiyo imejikuta ikabeba vitu vingi vya uharibifu. Ndio maana unaona Mungu anasema hivi, anamwambia Musa, siwezi kwenda na hawa wana wa Israeli, wamejiharibu nafsi. Kwa hiyo kumbe watu wanaweza kujiharibu nafsi. Kwa hiyo nafsi za watu, wakati Mungu anamuumba mtu, nafsi yake ilikuwa iko sawa, isipokuwa dhambi ilipoingia ikaruhusu kuharibu nafsi. Na ndicho kilichotokea kwa Sauli. Maelekezo ambayo Mungu amemwambia akaenda kufanya kitu kingine. Unapokaidi maelekezo ya Mungu, maana yake unaongozwa na kitu kingine, huongozwi na Mungu. Kwa hiyo hicho ndicho kikampelekea nafsi yake kuwa na uharibifu. Na uharibifu ulipoingia kwenye nafsi, na nguvu za giza zikaingia, na mapepo yakaingia ndani yake, roho mbaya ikaingia ndani yake. Ndio maana ikawa ni kazi sana kutulia, kuwa na utulivu. Kwa sababu gani? Hakuna kitu kitakachomsaidia huko ndani, kwa sababu huyo mtu hana connection na Mungu, nafsi yake imeharibika. Kwa hiyo Mungu akaamua kutumia Daudi yule yule. Biblia inasema hivi, Samueli alipomtia mafuta Daudi, anasema Roho wa Bwana akamjilia kwa nguvu. Na Roho wa Bwana alipomjilia kwa nguvu ndani yake, maana yake nguvu za Mungu zilikuwa ndani yake. Kwa hiyo nafsi ya Daudi ilibeba, ikashuhudia kwamba huku ndani kuna nguvu za Mungu. Na Biblia inasema aonavyo nafsini mwake mtu ndivyo alivyo. Kwa hiyo Daudi alikuwa anaziona nguvu za Mungu ndani yake. Alipokuwa akipiga kinubi, anazitoa zile nguvu za Mungu, anaona kwamba nikipiga hii nyuzi itaenda na nguvu za Mungu ambazo lazima zikashambulie, zikaguse nafsi ya Samueli, ya Daudi, ya Sauli, kwa sababu Sauli nafsi yake imeharibika. Kwa hiyo uponyaji wa nafsi wa Sauli ulikuwa unategemea nguvu iliyoko ndani ya Daudi ambayo Mungu aliiweka. Wakati akiipiga ni kama vile mziki ulikuwa ni kama njia, ni kama reli ya kupeleka nguvu za matengenezo ya nafsi ya Sauli tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani uone hiki kitu cha Ubora na ustadi peke yake bila nguvu za Mungu ni bure. Utaalamu wa kuongea maneno mazuri na kupanga. Mwingine anasema kwamba anapangaje? Unakuta mtu ni mtaalamu, anajua kupanga maombi, anapangilia mpangilio wa maombi, namna ya kuomba, anataka ameyapangilia, lakini uoni nguvu, unaona tu ni mpangilio wa maneno. Huo ustadi wa kupanga maneno, kama hakuna nguvu za Mungu ndani yako na kuzisukuma hayo maneno, kwa sababu maneno unaweza ukayapanga, yakikosa nguvu za Mungu yanakuwa ni mapambo tu, unakuwa ni ustadi tu. Ndio ambao Daudi alikuwa nao wakati akichunga huko machungani. Alikuwa na ustadi, alikuwa na ustadi, lakini yale mafuta ya Daudi kupakwa sio tu kwa ajili ya mfalme, nafasi ya ufalme, kwa sababu ndani ya Daudi kulikuwa na sifa za Mungu, ndani ya Daudi kulikuwa na ibada ya Mungu, ndani ya Daudi kulikuwa na tukuzo ya Mungu, ndani ya Daudi kulikuwa na shukrani za Mungu, lakini zilikuwa zikitoka huko kwenye machungani, zilikuwa zinatoka bila mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema umenipaka mafuta kichwani na kikombe changu kinafurika. Mafuta yaliyokuwemo ndani yake Daudi kule machungani yalikuwa hayana faida. Yalipopakwa mbele za wazazi wake na mbele ya ndugu zake, yakatiririka, wakayaona. Hayo ndiyo yakawa msaada kwa watu. Hayo ndiyo yakawa Daudi anaweza kupiga kinubi na Sauli ana mapepo yanamwachia. Daudi anaweza kuimba na nguvu za giza zinamwachia Sauli, kwa sababu mafuta yale yalikuwa yamefurika kiasi kwamba hayo ndiyo yalikuwa. Daudi hakutumia mafuta yake ya ndani, yale ambayo Mungu alikuwa amemuumbia, yale mafuta yaliyopakwa yeye Daudi yaliyokuwa yamefurika ndiyo yalienda kushughulika na vurugu iliyomo ndani ya Sauli, ndiyo alienda kushughulika na hali ya Goliath pamoja na vurugu zote, ndiyo alienda kushughulika na bonde la uvuli wa mauti, ndiyo alienda kushughulika na watesi, pamoja kwamba alikaa nao katika meza moja. Mafuta yaliyofurika ndiyo yaliyomsaidia. Kwa ustadi wa Daudi pamoja na utaalamu na kila kitu havikuweza kumsaidia. Hata Daudi alipoenda kushinda vita, hakushinda vita kwa sababu alikuwa ni stadi wa kupigana na dubu, kupigana na simba, kupigana na wanyama wakali wakati wanachukua kondoo. Isipokuwa kule alikuwa training, lakini kama una nguvu za kupigana na simba na dubu, lakini ndani yako hakuna nguvu za Mungu kukusaidia, huwezi kushinda vita ya Goliath. Kwa sababu vita ya Goliath ni ya kiroho. Vita ya dubu sio ya kiroho. Vita ya simba sio ya kiroho. Ya Goliath ni ya kiroho. Unasema hiyo unaipata wapi? Goliath anamtukana Mungu wa Israeli. Hiyo ni vita ya kiroho. Anamtukana Mungu wa Israeli. Ni vita ya kimadhabahu. Madhabahu ya miungu ya Wafilisti ilikuwa inamtegemea Goliath kurusha maneno. Na hayo maneno ndio yalikuwa yanawadhoofisha, sio upanga. Sio upanga ambao ulikuwa unawadhoofisha wana wa Israeli. Ni maneno aliyokuwa akiyarusha Goliath kumtukana Mungu wa Israeli. Kwa hiyo ikabidi Mungu aseme, oh, hii ni vita ya kiroho, sio vita ya utaalamu, sio vita ya ustadi. Nahitaji mtu niliyempaka mafuta ambaye atakwenda kupigana vita, kwa sababu yule ni kuhani upande wa Wafilisti. Nitanyanyua kuhani upande wangu ili apigane vita ya kiroho hivyo hivyo, kwa sababu wale wana wa Israeli walikuwa hawajui vita inayopigana kwenye ule uwanja haikuwa vita ya mwilini, ilikuwa ni vita ya rohoni. Ndio maana Goliath alikuwa anajidai, anamtukana Mungu na majeshi yake, anamwambia wana wa Israeli, Mungu wenu, anamdharau Mungu. Hiyo ni vita ya madhabahu ya miungu. Bwana Yesu asifiwe. Vita ya madhabahu ya miungu ndio ilikuwa inamsumbua. Kwa hiyo unaweza kuona kilichomsaidia Daudi kuwa stadi kupiga kinubi ambacho Sauli alikuwa anapokea uponyaji, sio kwa sababu ya ustadi aliokuwa nao, sio kwa sababu ya utaalamu aliokuwa nao. Tunaona tuna wataalamu wengi makanisani wanapiga vyombo, unasema yule fulani anapiga gita, anapiga kinanda, anapiga drum yule, lakini tatizo hatuoni matokeo ya hicho kinanda kinachopigwa. Kikapigwa na tukaona watu wanafunguliwa, watu wanaachiliwa huru, watu wanawekwa huru. Mtu anapiga gita, tunataka kuona kwamba kuna mapepo yameachilia. Sio kwa sababu watu walikemea wakafunga na kuvunja, kwa sababu ya Mafuta yaliyokuwemo ndani ya Daudi, Mungu wakati amempaka mafuta kupitia Samueli, Biblia inasema Roho wa Bwana akamjilia kwa nguvu. Ile nguvu ya Roho wa Bwana aliyoingia ndani yake ndio ilikuwa inaleta matokeo, ndio ikapelekea Daudi kuwa kila mahali anapopita anashinda vita. Alikuwa hashindi vita kwa sababu ni mtaalamu, alikuwa hashindi vita kwa sababu anajua kupigana, bali kwa sababu kulikuwa na nguvu za Mungu zilizomjilia kwa nguvu siku ile alipotiwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani tunapoenda kuomba kwamba kiwango na utaalamu na ustadi tulionao peke yake bila mafuta ya Roho Mtakatifu, bila mafuta ya Roho Mtakatifu, bila nguvu za Mungu haviwezi kutusaidia, haviwezi kunyanyua taifa kuwa na ibada, ibada za kweli, ibada za kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Lakini hatuna mafuta, kwa sababu kazi ya mafuta yatakusaidia kuwa mnyenyekevu. Kazi ya mafuta yanasaidia kutulia, kusubiri. Hata wakati mwingine Daudi alipopata Sauli huyu hapa, alikuwa anaweza kumuua, lakini akasema wewe ni masihi wa Bwana. Sio tu kwa sababu alisema ni masihi wa Bwana, kwa sababu ya mafuta yaliyokuwa ndani ya Daudi yalitengeneza hali ya unyenyekevu, hali ya huruma, hali ya kusamehe, hali ya kuachilia, hali ya kutokulipa kisasi. Kwa nini? Kwa sababu mafuta yalikuwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani uone Mungu anataka tujue kwamba chochote ulicho nacho, tamani nguvu za Mungu aliye juu, aliye hai, zifunike maneno tunayozungumza, vitu tunavyofikiria, uimbaji tunaoimba, mahubiri tunayohubiri. Tutamani mafuta. Daudi hakujua kwanza kwamba ndani yake ana kitu kikubwa, na Mungu akasema hiki kitu siwezi kukitumia hivi hivi, lazima niweke mafuta. Alikuwa huko polini anaimba muda mrefu. Mungu akasema huku polini kuna mtu namsikia, lakini sisikii radha kwa sababu kuna kitu kinakikosa. Mpaka walipofika mahali Mungu anamwambia Samueli, nenda kwa Yese. Yese akajitahidi kuandaa vijana wake. Hakuna hata mmoja alikuwa mwimbaji, hakuna hata mmoja aliyebeba ibada, hakuna hata mmoja aliyekuwa yuko tayari kubeba madhabahu ya Mungu. Wao walikuwa wanafikiri tu ni kitu cha ufalme tu. Kumbe Mungu alikuwa anamtafuta mfalme na kuhani. Daudi alikuwa ni mfalme na kuhani. Unasema unaipata wapi? Daudi alikuwa ni mfalme na kuhani. Kwa sababu Daudi katikati ya vita, Daudi alikuwa anajua kabisa sanduku la Bwana limechukuliwa na Wafilisti. Alilia sana, alijisikia vibaya sana. Huyo ni kuhani. Biblia inasema wakati wanarudisha lile sanduku la Bwana, Daudi akacheza na Israeli yote wakamsifu Mungu, wakapiga na panda, wakapiga vinubi, Huyo ni kuhani, sio tu mfalme, ni kuhani pia. Ndani yake kulikuwa na roho ya ukuhani na roho ya kifalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani ndani mwako unapoenda kuomba kwamba Mungu aachilie mafuta, Mungu aachilie mafuta, aachilie mafuta. Maneno nilionayo kuomba kwangu, kama ninaomba alafu hakuna matokeo, tatizo sio maneno niliyotamka, tatizo sio maneno, nguvu za Mungu ndani yangu zinatoka kwa kiwango gani? Sawa sawa na kitabu cha Waefeso 3 mstari wa 20 anasema, atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo na kuyajibu yale tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Nguvu iliyoingia ndani ya Daudi ndio iliyokuwa inafanya kazi ya kuhakikisha Sauli anafunguliwa kwenye hali ya roho mbaya aliyokuwa nayo, ya kuhakikisha vita kati ya miungu ya Wafilisti na Mungu wa Israeli, vita inakoma. Daudi alihakikisha ataikomesha kwa sababu ya nguvu za Mungu zilizokuwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu akupe neema uone kitu cha tofauti sana, uone kitu kikubwa sana, kitu ambacho hakijawahi kutokea katika maisha yako, kuwa na kiu na mafuta ya Roho Mtakatifu. Ustadi pasipo mafuta haviwezi kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoenda kuomba, mtoto wa Mungu, ninaomba ndani mwako uone, utamani kabisa kama Mungu, natamani kuona sasa umenipaka mafuta ambayo yatanisaidia mimi kufanya kitu cha kwako, hata kama nina ustadi, hata kama nina utaalamu, nina ujuzi kiasi gani, Lakini mafuta yawe sehemu kubwa ya kupush hilo jambo na kuhakikisha hiyo vita inaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno ambalo Bwana ametupa. Tumwambie Mungu asante. Hebu mwambie Mungu asante kwa neno hili. Shukuru Mungu kwa ajili ya neno ambalo ameliachilia. Maarifa mapya na ufahamu mpya. Mungu ametupa kitu kipya kabisa. Mwambie Mungu asante. Baba, asante kwa ajili ya neno lako ambalo Bwana umeliachilia. Neno la uzima limetufundisha. Baba, tumepata maarifa na ufahamu mpya. Roho Mtakatifu, asante kwa kuwa umefundisha kwa neno lako. Tumepata maarifa, tumepata ufahamu tena wa kutembea na kuchukua hatua nyingine. Mungu tujalie Bwana, katika neno lako Bwana, tuwe watendaji wa neno katika jina la Yesu. Damu yako Yesu ikatufunike. Roho wako Mtakatifu Mungu katupe muda Mungu wa kutenga Bwana, kuwa na kiu Mungu ya kuhitaji nguvu za Mungu zaidi Mungu, mafuta ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sante Mungu kwa ajili ya kila mtu ambaye Bwana ameendelea Mungu kulisikiliza neno hili Bwana. Mungu kauvuvie tena kwa upya Bwana nguvu mpya na mafuta mapya ya Roho Mtakatifu na uweza wako Yesu, na jina lako Bwana likapite katikati yake Mungu, katika jina la Yesu, na damu yako Yesu ikawe shahidi Mungu katika neno lako la uzima Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tukuzwa Mungu uliye hai, pewa heshima Bwana Yesu, sasa na hata milele Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sante Mungu uliye hai, kwa sababu wewe ni mwema, wewe unaishi, wewe ni mwaminifu, utukufu ni wako wako na heshima na adhama sasa na hata milele Bwana Yesu. Amen. Sante Bwana Yesu. Amen. Yawezekana pia ungeweza kuwa na maswali au na mahitaji zaidi ya maswali au unataka kupata ufahamu zaidi kwa ajili ya kujifunza masomo, basi unaweza ukawasiliana nami kwa namba hiyo ya WhatsApp 0752 88 33 58. WhatsApp namba 0752 88 33 58. Karibu kwa namba hiyo ili uweze kupata mafundisho zaidi, na Mungu akubariki. Lakini pia ukisikia kuachilia sadaka, unaweza kuachilia kwa namba hiyo hiyo. Mungu akubariki sana. Amen.